Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yo, it's 2023. Kama kawaida, tunajua maisha yanaendelea, so kama umevuka vizuri, umevuka salama, so blessing nyingi sana kwako, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao pia always tuko vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumevuka salama na kila kitu kimekaa vizuri sana. Au bwana, mwaka 2023 ndo kwanza umeanza mapema sana sasa hivi, so ni time ya kupanga malengo yako ambayo unayo, ambayo unajua kabisa yo, ukifika mwaka 2022 24 yo niwe na vitu vingi sana kama hivi. O ikifika mwezi wa 12 mwishoni mwa mwaka huu iwe blessing sana kwako. So rest in peace kwa legend wa mpira wa miguu duniani kote, Pele au vibwana. So Pele, kumbuka hatukuweza kuvuka naye kwa mwaka huu tangia uanze, ni tangia uishe mwaka uliopita, hatukuweza kuvuka naye. So ni miongoni mwa vitu ambavyo kwenye mpira au sehemu ya mpira imekuwa ni moja ya kilio kikubwa sana na majonzi makubwa sana baada ya kumpoteza gwiji huyu wa mpira wa miguu duniani kote au vibwana. Sasa kama nakumbuka vizuri ni kwamba maisha yake yote Pele yeye alicheza vilabu viwili tu. Kilabu cha kwanza ni Santos, lakini pia klabu ya pili iko nchini Marekani ambako pia aliweza kutumikia huko. Lakini acha nikwambie tu kwamba maisha yake asilimia 80 kwenye mpira wa miguu alicheza Santos, au bwana, na Santos wao ndio ambao wamechukua jukumu la kuzika na kusimamia mazishi yote ya nguli huyu wa soka duniani maarufu kama Pele. Lakini klabu ya Santos pia nchini Brazil imepiga chini mpango wa kutaka kustaafisha jezi namba 10 iliyokuwa ikivaliwa na gwiji wa soka klabuni hapo. Na mara kwanza, kama nakumbuka vizuri, kwamba kulikuwa na tetesi kwamba inawezekana jezi namba 10 ambayo alikuwa anaitumia gwiji wa soka duniani almaarufu kama Pele itastaafishwa na klabu ya Santos. Lakini Pele ambaye amefariki dunia mwanzoni mwa wiki iliyoisha, of course huko Brazil, klabu ya Santos ndio klabu ambayo ametumikia kwa kipindi kirefu zaidi cha maisha yake ya soka kwa uwezo mkubwa, huku kulikuwa na taarifa kwamba klabu hiyo ingestaafisha jezi namba 10 aliyokuwa ikivaliwa na gwiji huyo. Gwiji huyo ambaye pia enzi za uhai wake alifanikiwa kushinda mataji matatu ya kombe la dunia, anapewa heshima kubwa sana sana klabuni hapo pamoja na dunia nzima kutokana na mambo aliyofanya katika mpira wa miguu. Na ikumbuke kwamba nyota ya klabu ya PSG, Paris Saint-Germain, of course atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watasafiri kuelekea nchini Brazil kwa ajili ya kuhudhuria mazishi ya Pele au vibwana. Sasa jezi ambayo alikuwa anatumia Pele haiwezi kusafishwa tena, so kama ulikuwa unajua inasafishwa, basi inawezekana pia katafuta gwiji mwingine ambaye atakuja kulipa au kurithi kile ambacho alikifanya Pele. Endelea kuenjoy, it's 2023 imeenda viedi kinoma.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.